Ikiwa leo ni Februari 23 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kukualika katika mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uishiye mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninasema asante kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki ambao umedumu kuwalinda ukiwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako, tu wanyonge, tu dhaifu, hata hatustahili kuitwa wana wako. Lakini kwa sababu ya neema yako na rehema zako nyingi maishani mwetu, unaendelea kututengeneza ili tufae kuwa wana wako. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi, akili zetu zikafunguke na kuelewa hiki ambacho tujifunzacho leo, na si leo tu, hata tutakapoendelea kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi. Ninakushukuru kwa sababu utadumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo ambayo ni Februari 23 linasema Mungu asiye na upendeleo. Limejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 ile aya 34 na 35. Na Mungu linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Mungu hana upendeleo. Wale ambao wanayo nuru na hawaifuati, bali wanapuuzia matakwa ya Mungu, watagundua kwamba baraka zao zitabadilishwa kuwa laana na rehema zao kuwa hukumu. Mungu hachukulii dhambi zote kuwa na ukubwa sawa. Kuna viwango vya hatia katika makadirio yake na vile vile katika yale ya mwanadamu. Lakini hata kama kitendo hiki au kile kibaya kinaweza kuonekana kuwa kidogo machoni pa wanadamu, hakuna dhambi iliyo ndogo machoni pa Mungu. Hukumu ya mwanadamu ni ya juu juu tu, isiyokamilika, lakini Mungu anayakadiria mambo yote katika uhalisia wake. Mlevi anapuuzwa na imesemwa kwamba dhambi yake itamtenga mbali na mbingu. Wakati kiburi, ubinafsi na kutamani mara nyingi huachwa bila kukemewa. Lakini dhambi hizi ambazo ni makosa mbele za Mungu, kwa kuwa zi kinyume na wema wa tabia yake, kwa ule upendo usio na ubinafsi ambao ni angahewa halisi ya ulimwengu usioanguka. Ongezeko la hali ya dhambi linaweza tu kukadiriwa katika nuru ya msalaba. Wakati wanadamu wanapobishana kwamba Mungu ni mwema sana kumtupilia mbali mwenye dhambi, hebu na waangalie pale Kalvari. Ni kwa sababu hakukuwa na njia nyingine yoyote ambayo kwayo mwanadamu angeweza kuokolewa, kwa sababu bila kafara hii ilikuwa haiwezekani kwa jamii ya wanadamu kuponyoka kutoka katika nguvu ya dhambi iharibuyo na kurejeshwa katika ushirika na uungu mtakatifu. Isingewezekana tena kwao kuwa washirika wa maisha ya kiroho. Ilikuwa ni kwa sababu hii kwamba Yesu alichukua juu yake mwenyewe hatia ya kutokutii kwao na kuteswa kwa niaba ya mwenye dhambi. Upendo na mateso na kifo cha mwana wa Mungu vinashuhudia ubaya wa uovu uliokithiri wa dhambi na kutangaza kuwa hakuna kuponyoka kutoka katika nguvu zake. Hakuna tumaini la maisha ya mbinguni, bali kwa njia ya nafsi kujisalimisha kwa Yesu. Hebu nafsi na iinuliwe kutoka nyanda za chini za dhambi ili kumtafakari Mungu wa wema wote, rehema na upendo, lakini ambaye hatamwacha mwenye hatia hata kidogo. Leo ilikuwa ni Februari 23 ya mwaka 2024. Somo lisema Mungu asiye na upendeleo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.